Niko kazini unaleta utani.
Kuna dalili naziona kabisa unanipenda penda. Funguka usije ukafa na ugwadu ndugu yangu. Nesi unanipenda penda, maana kuna ile siku nimekwambia kuna dada nataka nimloge ukakataa.
Kelele huko. Unapokuwa unaongea na mimi unabidi ukae kimya. Kingine, sitaki masiara kazini mimi.
Karibu shoga.
Asante shoga yangu, nimeshakaribia mwenyewe.
Umepotea shoga yangu.
Mi nipo.
Ah, sio kupotea huko. Hata kanisani huonekani shoga yangu.
Yaani shoga yangu wewe acha tu, muda mwingine sijui kwa nini. Yaani mwanzo nikikaa tu kidogo usingizi huo, hata unapokuja kuja sielewi.
Au kisa umeolewa shoga?
Hamna bwana, mbona kula kawaida?
Ah, sio kupotea huko. Hata kanisani huonekani shoga yangu.
Ila nilisafiri kidogo. Ndio maana mkaa hamnionioni. Nilitoka.
Ulienda wapi?
Hamna bwana shoga yangu, mambo mengi, yani mambo mengi ndio maana.
Mambo yapi? Au shemeji kakubana?
Bisalu.
Naam.
Hivi hatuwezi kufanya kitu chochote Kasongo asipate kibuyu? Maana Kasongo ana tabia chafu, atatutesa eti.
Mimi mwenyewe sina maamuzi. Mwenye maamuzi mizimu ndo itakayoamua nani atakuwa mlisi wa kibuyu. Umenielewa?
Hamna, shemeji hata hajanibana, amenipa tu uhuru. Kanipa tu uhuru.
Au hicho kijacho shoga yangu. Naona karibia kutoka.
We nawe
Itakuwa.
We nawe
Katoto kaje tuanze kukilea.
ushi.
Nimekuelewa. Lakini Kasongo atatutesa maana ana tabia chafu. Kama tu hapa hana uongozi wote anavyotunyanyasa hivi. Je, akipata iko kibuyu? Ili jambo mimi linanisikitisha sana. Maana Kasongo akipata uongozi atatunyanyasa. Bado tu hana chochote, lakini ameshaanza kutesa watu huko mtaani.
Kama nilivyokuambia awali, mimi sina maamuzi. Nani atakuwa mrithi wa kibuyu? Tunaelewana?
Nimekuelewa Bisalu.
Vipi shoga yangu? Vipi?
Tukutane kwenye kikao.
Sawa. Hatopata uongozi Kasongo. Tahakikisha namaliza.
Uko wapi hapa?
Acha wenge, njoo tuzungumze. Unajisikiaje?
Niko sawa.
Ni jambo zuri.
Hapa ni wapi? Na imekuwaje nimefika hapa?
Kwa hiyo hukumbuki kitu chochote? Labda tu nikwambie kiufupi. Kakaako alikuja kuniomba mimi msaada, na tulipokuja eneo la tukio nilikukuta wewe ukiwa chini, na tukakubeba ili tukupeleke zahanati ya kijiji. Wakati tuko njiani ukapandisha mashetani.
Naota au? Naota.
Na ukawa kama chizi, na ndo tukakutoa pale tukakuleta hapa nyumbani. Na tulipokutoa pale, nakumbuka tulikufunga kamba ndo tukakuleta hapa nyumbani na tukiwa na kakaako. Lakini kitu kingine ambacho kinanishangaza, jana kabla hatujalala, mimi ndo nilikuwa wa mwisho kulala. Milango yote nilifunga na funguo nililala nayo mimi. Lakini asubuhi nimeamka, kaka yako simuoni na mlango haujafunguliwa. Kaka yako alikuwa ndani, lakini asubuhi nimeamka nashangaa mtu hayupo na milango imefungwa. Kwa najiuliza kama katoka kapitia wapi?
Kaka gani wewe unayemzungumzia?
Wewe acha kujitia uchizi. Kaka yako, kwa hiyo umjue kakako.
Mbona nichanganya? Kaka gani unayemzungumzia?
Huu chizi inaonekana hajapona.
Mbona sikuelewi? Mara unasema mimi nilikuwa chizi, mara unamzungumzia kaka. Tena mimi sina kaka na sijawahi kuwa chizi mimi. Sijui nimekuwa chizi, sikuelewi.
Chizi chizi tu bado hajapona. Sasa unasikia? Nataka niende nikakutafutie chakula. Kwa nisubiri hapa nakuja. Naenda kukununulia chipsi. Natoka. Naenda kukutafutia chakula. Usitoke. Usitoke hapa ndani. Unasikia? Naenda kukuletea chipsi. Chizi wangu huyo. Natoka naenda kukutafutia chakula. Unasikia chizi wangu? Usitoke.
Mama, kwani umeniita hapa kwa dhumuni gani?
Ndiyo mwanangu. Mwanangu, nimekuita kukabidhi kile kibuyu. Kile kibuyu mwanangu, maana nimekipambania sana mwanangu. Nimejitoa muhanga mwanangu kwa ajili ya kile kibuyu. Kwa hiyo sitaki mtu mwingine aje kukirisi pasipo wewe. Nataka nikukabidhi mwanangu wewe mwenyewe kibuyu.
Mama, mi kauli yangu ni ile ile, siwezi kuwa mchawi.
Ndiyo mwanangu.
Mi dhumuni langu lipo pale pale, siwezi kuwa mchawi. Kwani uchawi una faida gani?
Hapana mwanangu, huwezi ukaiona faida yake ukiwa nje. Ukishakuwa ndani, tena faida zipo nyingi mwanangu. Faida ni nzuri sana, ni nyingi.
Sitaki kuwa mchawi.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo.
Mama, mi kauli yangu ni ile ile, siwezi kuwa mchawi.
Sasa nitakuonyesha